Ni ukweli usiopingika kwamba Davido anamkubali sana Diamond, na unafahamu tangia wafanye Number One Remix wamekuwa washikaji. Utakumbuka kuna kipindi Davido alikuja hapa Tanzania kutumbuiza na akampandisha Diamond kama surprise kwenye stage kwenye hiyo show yake, au sio? Sasa kuna hii video ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni ikimuonesha DJ Eco akiwa anaongea na Davido live kupitia akaunti yake ya Instagram. Unafahamu mastaa wengi kutokana na masuala ya kubakia nyumbani, hawafanyi kazi na nini, wamekuwa wakitumia sana hizi platforms za mitandao ya kijamii, especially Instagram. Naona wengine wako TikTok na mitandao mingine, kwa sababu ndo hivyo tena, hii ni sehemu pekee ambayo pengine wanaweza wakachat ama kuwa karibu na mashabiki zao. So DJ Eco alikuwa live kupitia akaunti yake ya Instagram and then akawa na chat na Davido. So Davido akawa na haya ya kuzungumza kuhusiana na Diamond Platnumz.
Went to Tanzania for a show, right?
Yeah.
2014, I remember again. As soon as I just landed, everybody was just, as soon as I just landed in Tanzania, I don't forget. But you have to meet this new art, you have to meet this artist, Diamond is amazing, blah, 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 blah. I was like, yeah, I was like, cool, yeah, Tanzania. I'm like, I'm happy. Like, this is like my first time, like, really doing like a show that far out. Because normally I already to work, normally doing South Sea and all those kind of places. Like, first time really going that far out. Tanzania, bro. Diamond way. I never forget me, Diamond. I'm so happy for him. It's amazing how big he is now. But I remember meeting like the first time, and we just chilled. We just recorded the song. Brother, I was so. I said, give me your lamba, give me your lamba. He asked me if I give him my lamba. So we just exchanged lambas, and then we recorded the song. Diamond came to Nigeria, we shot the video. Boom, bruh.
Classic too. It's Africa.
Oh, damn. Shout out to my nigga Salam, man. He just got cured. I love you, bro.
Your body they shake, my money they wait for you.
Huh? Special, get out of here, nigga. Hey, so, hey, you know, after I need to, we need to, I'm gonna, what I'm going to do is I'm going to do it when we finish that. I'm going to call special. But you know, shout out to Diamond. Oh, shout out to Diamond, yeah.
Yep.
I want to go to like the little, like some of the clubs. Shout out to Diamond. So Diamond, honestly, now East Africa, people say that I put Diamond on. Fuck that. That nigga put me on, bro. That nigga put me on.
East Africa.
Yeah, man. Shout out to Diamond, man. Like,
Sasa anachokimaanisha Davido hapo, kwanza anazungumzia jinsi ambavyo yeye aliweza kukutana na Diamond. Anasema alikuja kufanya show Tanzania, na baada ya kufika tu airport, shangwe nini, watu wakimpokea, unajua tena mashabiki. Alifeel poa, unajua kama msanii unaenda sehemu unapokelewa vizuri, ilikuwa ni jambo la heri kwake. Lakini anasema wakawa wanamwambia bwana, inabidi ukutane na Diamond, ni msanii mkubwa sana hapa na vitu vingine kama hivyo. So maneno kama hayo ambayo alikuwa anaambiwa baada tu ya kutua Tanzania. Yeye alikuja tu kwa ajili ya kufanya show. Na anasema mwisho wa siku kweli wakafanikiwa kukutana na Diamond na safari ya kufahamiana ikaanza hapo, wakabadilishana namba, mwisho wa siku wakaweza kufanya mpaka wimbo, na hii ni Number One Remix. So tokea hapo wamekuwa ni washikaji na maisha yanaendelea. Lakini akampa shout out hapo Sallam SK kwa sababu unafahamu mtu ambaye pengine aliweza kurahisisha safari ya Diamond kufanya collab na Davido alikuwa ni Salam, na alizungumza hilo kupitia interview ambayo alifanya pale Dizzim Online kwamba yeye ndo alisababisha haya yote yakatokea. And of course tangu kipindi hicho collab ilivyotokea na nini, Salam akaanza kufanya kazi na Diamond rasmi. So hapa Davido unaona the way ambavyo anamuelezea Diamond, shout out to East Africa na nini, lakini anatamani kwamba itokee tena collab nyingine kati yake yeye na Diamond. Na hapo unaona kabisa DJ Eco akawa anajaribu kuplay hiyo remix, ni kama anamkumbusha hivi, anajaribu ku throwback kumkumbusha Davido kile ambacho alikifanya na Diamond kwenye collab hiyo. Bonge moja la wimbo ambao utaendelea kuandikwa kwenye kumbukumbu ya hits za Diamond Platnumz. Na wimbo huu kwenye mtandao wa YouTube mpaka sasa hivi una zaidi ya views milioni 40. Unakumbuka ulitoka mwaka 2014 tarehe 6 ya mwezi wa kwanza. Sasa Salam naye ameweza kuipost hii video kwenye akaunti yake ya Instagram, na baada ya kuposti akamwambia tu, ameandika tu Obio, much love and respect. By the way, it was 2013. Akamtag Davido, keep doing big Obio. So Salam anaandika hivi akifahamu kwamba yeye na Davido ni washikaji na yeye alikuwa ni kama funguo ya kuwakutanisha.
Wawili hawa giants hawa wa Afrika, kwa maana ya Davido pamoja na Diamond, ukizingatia kwamba hawa ni miongoni mwa giants kutoka Afrika. Davido kashafanya makubwa, Diamond kashafanya makubwa, so tunazungumzia wasanii wawili wakubwa kutokea hapa Afrika. Just imagine ikatokea tena collab nyingine kati ya Diamond na Davido, unafikiri nini ambacho kitaweza kuzalishwa hapo? Kumbuka tu kile ambacho kilifanyika kwenye remix, wimbo ambao ulifanya vizuri sana. Je, ikatokea wameamua kufanya project ya pamoja, I think itakuwa ni collab nyingine ambayo itaingia kwenye hits za Afrika. And I'm very sure kama wataamua tena kukutana pamoja na kufanya ngoma nyingine mpya, nadhani itakuwa ni miongoni mwa nyimbo kali sana. So clip hii by the way imeweza kupostiwa kwenye accounts mbalimbali na nikawa napitia kwenye comments za mashabiki. Kwa mfano huyu ameandika, "Giants of Africa, I wish you guys mrudi tena studio na mfanye kitu kingine amazing." Mwingine akaandika, "Davido, we love you from Kenya, but you and Diamond are amazing." Mwingine akaandika, "Mfalme wa muziki kutoka Nigeria na mfalme wa muziki kutoka East Africa, na wakubali sana." Huyu shabiki mwingine akaandika, "Natamani collab itokee tena kati yenu, mnasubiri nini sasa? I'm so happy kuona kwamba Waafrika mnapendana kiasi hiki. Big shout out kwako Davido." Huyu mwingine ameandika kwamba "Diamond, tafadhali naomba utazame video hii na mtafute Davido mara moja, tunataka kuona jiwe lingine." Haya, mwingine akaandika, "Nakubali sana Davido, safi, napenda the way ambavyo unamzungumzia Mwafrika mwenzako na uko proud, nawapenda sana nyie wote." Mwingine akaandika, "Where are you Diamond?" I mean akaandika, "Where are you bro Diamond? We need a new hit. You are not sick bro, just come out from there and realize a new freaking hit song." Akamtag Sallam SK akimtaka kwamba amlete Diamond wakutane na Davido. Huyu mwingine akaandika, "Tunasubiri collab tu kwa sababu nikikumbuka kwenye number one remix na mkikutana tena basi naamini ni balaa tupu." Huyu mwingine akasema kwamba "Mnasubiri nini sasa, simfanye kazi yaishe. Mimi natamani sana nikiona collab yenu nyingine mpya inatokea." Haya, huyu mwingine akaandika kwamba "Davido, please say something, talk to Diamond so you guys together you can do another hit." Huyu mwingine ameandika kwamba "Ni miaka 6 imepita tangia mfanye wimbo wa pamoja, na tusubiri tena nione mkirejea na kufanya kazi. Nakumbuka ile show yako ya Next Door Arena ulitisha sana baada ya kumpandisha Diamond." Huyu mwingine akasema kwamba "Obio x Simba hit." Unaona, akimaanisha kwamba Davido wakikutana na Diamond wanatengeneza hits. Mwingine akaandika, "Mbona vitu rahisi sana hivyo, nyinyi si washikaji bwana, tafutaneni mfanye mabalaa, tuisimamishe Afrika kwa muda." Huyu mwingine akaandika, "Simba x Obio, natamani sana kuona hii kitu." Mwingine akaandika, "Davido tisha sana, nakubali, hebu fanye mambo basi, umvute Simba pale Tandale mfanye kitu kingine." So naona kabisa mashabiki wengi wanatamani kuona collab inatokea kati ya Diamond na Davido. Of course number one remix ilikuwa ni remix tuseme hivyo, so ipatikane tu like official song ambayo pengine itakuwa inamilikiwa na watu wawili, kwa maana ya Davido x Diamond Platnumz. Naamini itakuwa ni kitu ambacho kina make sense ukizingatia kwamba tayari washaonesha hilo kwamba combination yao inakuwa ni kubwa sana. Nilishawahi kuzungumza siku hapa kwamba miongoni mwa collab ambazo zimefanya vizuri ukiacha number one remix, combination nyingine ambayo wanahitaji ni bora sana kwangu mimi ni ya Diamond na Mr Flavour kutoka Nigeria. Angalia nyimbo zao ambazo wamefanya zimeweza kupata views nyingi sana na ni hits, au sio? So nadhani pengine wakipata nafasi ya Davido na Diamond kukutana itakuwa the same thing ambayo ilitokea kwenye number one remix, na pengine time hii ikawa kubwa zaidi kutokana na kwamba fan base imekuwa kwa pande zote mbili, kwa maana ya Diamond fan base yake imeongezeka, the same as Davido naye fan base yake imeongezeka, connections vile vile, uwezo wa kupromote nyimbo sio kama kipindi kile ambapo waliweza kutoa wimbo huu 2014. Kidogo sasa hivi wana mashavu mengi sana Davido pamoja na Diamond mwenyewe, au vipi? So I'm very sure kama wataamua kukaa na kutengeneza wimbo mwingine itakuwa ni bonge moja la ngoma, na pengine tukazungumzia hit nyingine kutoka Afrika kati ya Davido na Diamond. Kuna shabiki mwingine huyu anasema, "Davido, I love you Dayo, na kukubali sana, big shout out to you. Kama vipi fanyeni basi iwe kweli." Huyu mwingine akaandika, "Nimesikia kama wanasema collab hapo, basi hakikisha inakuwa kweli, I can't wait." Huyu mwingine akaandika, "Na majanga haya basi ndo muda wa kutumiana vocals, mmalize kabisa, sisi tunasubiri tu kazi ya mziki mzuri ionekane." Huyu mwingine akaandika kwamba "Bro, kweli mambo yamekuwa bam bam, naona umerejea nyumbani sasa hivi, tuende zetu live Insta kama vipi, kutaneni na Diamond mfanye kitu." Haya, huyu mwingine akaandika, "I can't wait guys, Mimi ni shabiki namba moja sana wa muziki wa Bongo Flava, lakini mkikutana nyinyi wawili nadhani mnatengeneza kitu kingine kikubwa sana. So hizi ni comments ambazo zimewekwa kwenye baadhi ya page. Kuna page ya Salam, lakini kuna page nyingine ambayo imeweza kushare video hii, na watu wamekuwa wakiweka hizo comments wakitamani kuona pengine kuna kolabo inatokea kati ya Davido na Diamond. So let's wait and see, kwa sababu kama urafiki umedumu ndani ya miaka 6 unaweza kuona kwamba sio kitu kidogo, na sio kwamba wamefanya vitu vingi sana pamoja, ila tu ni wimbo mmoja tu, namba ni remix, na kuna kipindi walishakutana kwenye One Africa Music Festival Dubai. Uliona the way ambavyo Davido anamrespect Diamond, au vipi? Unaona mtazamo gani, kwa kiasi gani pengine na wewe unatamani collab ya hawa wawili itokee tena? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi na habari mpya kila wakati.